Mimi ni mrakibu wa polisi Abel Swai, mkuu wa kitengo cha elimu, mafunzo na uenezi, makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani Tanzania. Baadhi ya jamii na wasafiri mbalimbali wameendelea kukariri kariri mazoea kwamba ni kudra za Mungu, ni mapenzi ya Mungu, kwamba ajali ni kitu ambacho kinasababishwa na Mwenyezi Mungu. Lakini sisi jeshi la polisi tunasema hapana. Hakuna cha kudra za Mungu wala mapenzi ya Mungu. Ni makosa ya kibinadamu ambayo yanaongoza kwa asilimia 76 mpaka 80, kwamba mazoea yale ya kusema pale nitapita, pale nitafanya hivi, lakini huku unakanyagia mwendo mkali, ambayo tunasema ni makosa ya kibinadamu, ambayo makosa ya kibinadamu yanaongoza kwa asilimia 76 mpaka 80. Maana yake kuna mwendo mkali, kuna ulevi, kuna ubovu wa miundombinu, lakini mazingira. Kwa hiyo vitu hivi kwa wakati mwingine vinachangia. Kwa hiyo niweze kusema kwamba kwa asilimia hizo zinaweza kuletea madhara wanadamu au makundi mengine. Kwa hiyo ni vizuri tuone kwamba haya makosa ya kibinadamu tu peke yake yanaongoza hivyo, lakini ubovu wa vyombo kwa asilimia 16, miundombinu asilimia 8. Kwa hiyo kumbe Tanzania bila ajali inawezekana, kwamba haya makosa ya kibinadamu tukaweza kuyazuia, tukaweza kujionya tunapokuwa katika matendo yale au kwenye mserereko ule mzima wa uwiano wa matumizi ya njia, kwamba sheria ya usalama barabarani sura ya 168 mwaka 2002 fungu la 39 limeweza kuainisha kwamba usijaribu kutumia au kuendesha chombo cha moto katika barabara ya umma endapo gari lako haya yafuatayo hayafanyi kazi vizuri. Kwanza, injini iwe katika hali ya ufanyaji kazi vizuri, gearbox iwe katika hali ya ufanyaji kazi vizuri, lakini chassis yenyewe ambayo ndio mwili wa gari uwe katika hali ya ufanyaji kazi vizuri, lakini bodi yenyewe iko katika hali gani? Ina kutukutu? Je, ina fangasi huku? Je, vioo vipo vyote? Sakafu ile mle ndani, ile floor imetoboka? Brake system iko katika hali gani? Matairi je, ni kipara? Mfumo wa umeme, wiper pale mbele kwenye windscreen iko vizuri? Kioo chako kina nyufa? Mfumo wa steering ukoje? Kwa hiyo hayo ni mambo ya muhimu ya kuzingatia mtu mmoja mmoja, lakini pia wale wenye vyombo vya biashara kwa maana ya malori na mabasi ya abiria ambayo yanasafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa hiyo ukifanya ukaguzi, kama una mashaka na chombo chako, jongea au karibia kituo cha polisi karibu na eneo lilopo, uweze kuonana na wakaguzi wa magari ambao ndio wenye taaluma yao, waweze kulikagua na kujiridhisha, ile hofu yako, wasiwasi iweze kuondoka, lakini waainishe ubovu ulioko kwenye gari lako kwenye police form namba 93, yani vehicle inspection report, inayoonyesha kwamba sasa kuna hitilafu gani au kuna ubovu gani kwenye gari lako, na hatimaye watakushauri kwenda kulifanyia matengenezo, na hasa kwa mtaalamu au wataalamu waliobobea wanaolingana na gari wa aina ya gari lako. Baadaye utalirejesha tena ili liweze kukaguliwa, na pale mkaguzi wa magari atakapojiridhisha kwamba gari lako sasa linafaa kutumika kwenye barabara ya umma, atakuandikia hati nyingine ambayo sasa inafaa, na kama kuna stika ya wiki ya ndoa kwa usalama atakupatia kuonyesha kwamba sasa gari lako linafaa kutumika barabarani.